Bwana, karibu mtazamaji, tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na Mnandi JR, mmoja kati ya stori kubwa Dar es Salaam, Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports upande wa mwekezaji Crescentius Magori kwamba wale ambao wanabeza kwamba Mohamed Dewji hajaweka hela wao wapuuzwe, kwamba Mohamed Dewji ameweka hela, zipo katika benki moja ambayo tuwezi kuimention hapa, lakini ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ama mitandaoni huko ndio story kubwa. Tuko na Mnandi JR. Mnandi, kwema kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi, niko salama na leo tuko kwenye tarehe 1 ya mwezi Juni. Yeah.
Umejiandaa vizuri kabisa na kombe la dunia.
Tumejiandaa vizuri kwa kombe la dunia, lakini tumejiandaa vizuri kwenda kukamilisha msimu. Tumeona timu yangu pendwa kutoka pale nchi ya Uingereza, Arsenal, the Gunners, washika mitutu, wameweza kutupa furaha sisi mashabiki wa Arsenal na tumeweza kuenjoy pamoja.
Simu inaisha.
Imetokea emergency tu kwenye UEFA, tumeshindwa kuchukua kwa mara nyingine tena kwenye mgongo wa Arsenal, wakija wakichukua tena ndoo PSG.
Pole.
Kawaida ndio mchezo.
Sio kawaida bwana, pole.
Kawaida pamoja tulishajiandaa.
Pole kwanza.
Nimepokea.
Pole Mnandi.
Nimepokea. Pole, nimepokea. Pamoja tulijiandaa kusherekea kwenye makombe yote mawili. Sawa, kuwa mabingwa wa Ulaya, lakini imeshindikana.
Tatizo kamdomo.
Imeshindikana. Si unajua wameungana mashabiki wa vilabu vyote kwamba sisi tusichukue lile kombe.
Na tungeziweka wapi sura zetu?
Kwa hiyo na ikafanikiwa, na tumeona PSG baada ya kutoa ile ndoo, tumeona baadhi ya watu takribani karibia 4,000 sijui wote wanaonekana wamekamatwa, wamefanya fujo kubwa baada ya kupata ule ubingwa, wamefanya fujo kubwa sana, na tukiona wakikamatwa na jeshi la polisi kwa fujo ambayo wamezifanya pale baada ya kutangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo nadhani hawakutarajia kuwa mabingwa, lakini wamekuwa mabingwa. Nadhani imekuwa sherehe kubwa na faraja kubwa kwao, na ndio maana wamefanya hizo vurumai hapa na pale. Lakini sisi tuwaambie ni kawaida, tumekosa kwa mara ya pili, tutajipanga tena msimu ujao, lakini furaha yetu taji la pale EPL tumelichukua.
Turejee Simba sasa.
Yeah.
Magori amewasha moto.
Clatous. Clatous Magori, mwenyekiti wa bodi.
Amesawazisha.
Alichokizungumza ana haki ya kukizungumza kwa upande wake, kwa sababu yeye ndio amebeba dhamana ya tajiri. Ana haki ya kuzungumza chochote ambaye kinatoka kwa tajiri, kwa sababu yeye ndio bosi upande wa tajiri ambaye kamweka pale. Maana anasimamia rasilimali zake zote ambaye anazitoa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ana mamlaka ya kukizungumza chochote ambaye anaona kinafaa, ili tajiri aende kumuona kwamba unapiga kazi vizuri. Wasipoongea vizuri maana yake inawezekana na yeye kibarua akakikosa, sababu alikuwa try again pale, lakini baada ya hapo tena kwa mahaba makubwa, sababu try na tajiri walikuwa na mahaba makubwa sana, lakini ikafika mapindi ndoa ikavunjika, Try akabaki yeye kama yeye, lakini tajiri akaamua kumweka mtu mwingine kwenye position hiyo. Kwa hiyo naamini naye pia ana haki ya kutenda kazi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo alichokizungumza ni sehemu ya utendaji wa kazi kwenye nafasi yake, siwezi kupingana nacho.
Pengine huu ni wakati sahihi wa wanasimba sasa kuanza kufocus kwanza na masuala ya uwekezaji ambayo kila kukicha imekuwa ni story kubwa ndani ya Simba.
Mimi binafsi niseme sio wakati wake, ni jambo lipo na lina mwendelezo. Filamu yake ni ndefu, haijaanza jana, imeanza toka 2017, mchakato ambaye unaenda kuanza rasmi mpaka unaenda unapita 2018 rasmi, tunaingia kwenye katiba mpya na tukiingia kwenye mchakato huo wa hisa. Lakini mpaka leo hii mchakato haujakamilika, ndo katiba tumeiona imeenda kufanywa marekebisho na msajili amekabidhi kwa kiongozi wa klabu ya Simba bwana mwenyekiti Murtaza Mangungu na jopo lake upande wa wanachama ambao wameshakabidhiwa katiba. Maana ni wakati sahihi sasa wa kwenda kumalizia vile vilivyobaki, ili mradi kuja kwenye mkutano na kuja kutuambia wanachama tumefikia hapa, mchakato rasmi wa uwekezaji uanze, sababu sisi ndio watu wa mwisho wanachama, ili tuende tuizinishe jambo lianze. Hakuna mtu ambaye hahitaji maendeleo. Hata yeye Mohamed Dewji tulivyompush tulikuwa tunahitaji akae mguu kati kama alivyokaa kwenye misimu minne ya kwanza. Hii misimu minne ambayo nyuma mwiko amechukua ubingwa, yeye alikuwa mbali na Simba. Huo ndio ukweli. Lakini msimu huu baada ya sisi kutoka kwenye ile place, tunajua imemuumiza. Ukweli unauma, eh? Tunajua imemuumiza sana, lakini ujumbe umefika au message send imefika. Tumeanza kumuona kwenye uongezeko wa mkataba wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu tusingekuwa naye msimu ujao. Ilikuwa tayari anaondoka upande wa pili, lakini ameweka mguu kati na ameenda amemuongezea mkataba. Lakini juzi kuelekea mchezo wa FA dhidi ya TRA uliopigwa pale KMC Complex, baada ya kurejea kutoka kule Meja General, tulimuona asubuhi akienda kambini kuongea na wachezaji, benchi la ufundi na kwenda kuweka ahadi zake ambaye alikuwa anaziweka kwenye misimu minne iliyopita. Ile ndio tulikuwa tunahitaji, ndio kazi tunaijua yeye tajiri alikuwa anaifanya ndani ya Simba. Kwa hiyo sisi lile lilikuwa malengo yetu kwenda kumkumbusha. Kwa hiyo kaona pale ambaye alikuwa kweli hajatimiza majukumu yake, sasa hizi anaenda kuyatimiza. Na Simba sasa hivi inacheza kwa morali. Kile ndio kitu ambacho tunakihitaji ndani ya Simba. Hiki ambaye kazungumza Magori, huu si wakati wake.
Amekosea?
Asubiri msimu utamatiki.
Kwani amekosea?
Yeah.
Kuzungumza
Alichokizungumza ni kitu cha msingi, lakini wakati wake bado. Sawa, msimu ukitamatika, pale tulipokuwa tuna mapungufu kwenye klabu yetu, kuna mapungufu pande wa mashabiki na wanachama ambao wamefanya, kuna mapungufu kwenye benchi la ufundi, kuna mapungufu kwa wachezaji, kuna mapungufu kwa wao wenyewe viongozi. Ndio tunakaa chini tunatafakari timu nzima ile Simba nguvu moja, tunaanza kutafakari nini tukifanye ambaye sio sawa, nini tukiongeze kiwe bora zaidi kwenye Simba yetu, kipi tusikifanye ambaye kitakuwa na athari ya klabu yetu huko tunakoelekea. Ndio hivyo vitu vinatakiwa vizungumzwe wakati msimu ufanyaje umekamilika. Kwa sasa hivi aliko ukileta ni vitu ambavyo vinaonekana vina positive, lakini kwa sasa hivi ukiviangalia kwa marefu na mapana unaweza ukaviingiza kwenye negative, vinaweza vikatoa mchezoni hivi.
kwa maana
Simba sasa hivi focus yetu ni ubingwa. Ndio maana baadhi ya mashabiki na wanachama wenzangu wa Simba, Mikoi Kisugu, Shabani Mpira Pesa, walivyoibuka kwenye sakata la kadi za wanachama, nilitoka na nikapaza sauti, huu sio wakati wake. Hii ni sehemu ya kutaka kutupigisha shoti. Nyuma mwiko, mbinu wanayoitumia sasa hivi iliyobaki ni moja tu. Hiyo ndio option ambayo wamebaki nayo ya washabiki na wanachama, hasa wale wenye ushawishi kwenye mpira. Mimi nina followers wangu wanaonifuatilia, Kisugu ana followers wake wanaomfuatilia, Mzalamo ana followers wake, Pasi Milioni, GB 64, sawa, kina Mandala hao na wengine. Kwa hiyo wakitukamata sisi, sawa, tutatoa ule ukuta ambao tumeuweka, wao wanapita kati, wanaenda kufanikiwa kwenye kile ambacho wanakihitaji. Tuwaambie huo mtego tumeshaujua. Wamefanya hao baadhi ya mashabiki na wanachama kukumbusha kadi za wanachama, lakini juzi tumemuona Clatous Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports, amekuja naye, amekuja na yake. Haya sio wakati wake, ni mambo mazuri, ni mambo ya msingi, ni mambo ya kimaendeleo. Asubiri msimu utamatiki, ayalete haya, alafu kama kutakuwa na mwana Simba anaweza akadauti.
Lakini ni sehemu pia ya wanachama kutoa maoni yao juu ya mambo ambayo yaliahidiwa na uongozi na hayajatimia. Kwa nini unasema huu sio wakati wake?
Umeuliza swali zuri sana. Mikutano ya Simba huwa haiwekwagi mwanzo mwa msimu. Yaani nimesema mwanzo mwa msimu, katikati mwa msimu. Mkutano huwa inakaa mwisho wa msimu. Kwa nini? Kila mkutano unatakiwa kuna mkutano wa mwisho wa mwaka, lakini kuna mkutano wa dharura. Kama kuna jambo lolote jema au kuna jambo lolote la asali ya klabu yetu nataka kuingia, utaitishwa mkutano wa dharura tukajadili kwa pamoja ili kulisolve, kuhakikisha klabu yetu inakaa kwenye njia na mambo yanaendelea. Sawa? Lakini ukileta jambo katikati ya move, maana yake unaenda kuharibu kila kitu. Leo ukienda kusema kwamba Mo ametoa bilioni 20 ameweka kwenye benki fulani, why?
Sasa nawakumbusha wale ambao wanasema kwamba Mo hajaweka hela.
Kuna mtu anadadisi sasa hizi. Ukiacha ile press ilivyopita ya kwetu, zimeibuka press karibia 10. Baada ya hapo timu simetulia, timu sinafanya kazi vizuri. Tajiri si leo tunamuona karejea rasmi sasa. Anaonekana kwenye ongezeko mkataba wa mchezaji, ameonekana kwenye kuongea na wachezaji kambini kuelekea mchezo. Hii ndio kazi ambayo alikuwa anafanya Mo miaka ile minne iliyopita. Mimi nafahamu, siko Simba jana, nipo muda. Na nishakutana naye kwenye mikutano zaidi ya mara 3 mara 4 na kauli zake naishi nazo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu yeye ya kukumbushwa. Hiki anachokileta Clatous Magoli muda wake bado. Hivi vitaletwa, msimu umeshatamatika, tunajua tulichokipata.
Kwamba mwenyekiti amekosea kaka.
Kama hujanielewa, jambo liloleta ni la msingi, linapaswa kujadiliwa kwa marefu na mapana, linapaswa na watu kujua nini kinachoendelea ndani, ila sio kwa muda huu.
Kwa sasa nyinyi mnataka ubingwa.
Kwa sasa tunahitaji ubingwa, sio kitu kingine. We mtafute mshabiki yoyote wa Simba, sawa, muulize. Mshabiki si ndio hana kadi? Muulize kati ya kadi ya wanachama sasa hivi ambayo imetangazwa kutoka na ubingwa, kipi kianze kwa muda huu? Yaani viongozi wasimamie kwenye kipi kwa sasa hivi? Waachane na ubingwa au kadi za wanachama?
Wachague.
Yaani wachague. Nenda kama utampata mshabiki atakwambia kwamba anataka kadi aache ubingwa. Nadhani itakuwa hakuna. Kila mshabiki wa Simba saizi akili yake na mawazo yake anawaza nini? Ubingwa. Akishapata ubingwa, hiyo kadi inafuata. Kwa sababu kama kuna mshabiki ya kwangu, kama nataka kadi kwa sasa hivi, nipo tayari mimi, niko lazi.
Kama nataka kadi.
Achukue kadi yangu atumie yeye. Mimi nataka ubingwa. Kama shida yake ni kadi sio ubingwa. Sawa, achukue kadi yangu. Haya, mimi nina kadi misimu karibia sasa hivi naenda miaka 10 nina kadi ya Simba.
Naje kusaidia.
Sawa, mimi kadi ya Simba inanisaidia kuisupport klabu yangu kila namna. Hata ikiwa bafuni Simba mimi lazima niisupport. Hilo ndio jukumu ya kadi ya wanachama.
Lakini uchangii.
Sawa, kuchangia kipi?
Unachangia kumbe.
Kwani unapokuwa na kadi ile kadi ulipii? Kadi unalipia na bado nimetoka kwenye mkutano juzi, ndio jukumu la mwanachama kwenda kutoa maoni yako. Hata ninaposimama kwenye kipaza, natoa maoni yangu kwa kusaidia klabu.
Na nyinyi mnalipia.
Sitoe maoni kama mshabiki. Natoa maoni yangu kama mwanachama, na hata nilivyomzungumzia tajiri, nimemzungumzia kama mwanachama wa klabu ya Simba nikitambua ile katiba ya mwanzo, sawa? Na hii pia ambayo imeenda kutoka, ndio tulikuwa tunahitaji mchakato ukakamilike, uende ukakamilishe vile tunavyovihitaji. Na kama ikishindikana, basi turudi hata kwenye, kama unafuatilia kwenye ile press, nilisema yote. Kama ikishindikana, ule mchakato ufunikwe tu. Cha tunachohitaji ni furaha. Uwekwe tu pembeni, tuendelee tu kuwa na masponsa, wafadhili, Waendelee kusupport timu yetu. Tunachokihitaji sisi ni furaha ndani ya Simba. Arsenal yenyewe tunajua inaendeshwa kwa mfumo wa hisa, lakini imestruggle miaka mingapi bila ubingwa?
Muda mrefu.
Hisa imewasaidia nini?
Miaka 23.
Hisa iliwasaidia nini?
Haijasaidia.
Kusubiri miaka hiyo yote 22 23 unaenda kuwa mabingwa. Mtoto na watoto wenzake. Jambo dogo hilo. Kubwa. Kwa hiyo kwenye timu kitu kikubwa cha kwanza ambacho kinaifanya timu ionekane inafanya vizuri ni ubingwa na kupata matokeo mazuri kwenye mashindano yote wanaoshiriki. Wewe matokeo mazuri upati, mtu anawaza eti kadi tu. Kadi na kusaidia nini? Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kadi saizi akili yake inawaza kadi, aje achukue ya kwangu. Nipo tayari, namkabidhi kadi yangu, mimi nitabaki kuwa mshabiki. Lakini mimi ninachokihitaji kwenye timu ni furaha.
Bwana Mnandi, kwa sasa wanachama klabu ya Simba mnaonekana kama vile kuna namna kama hamko pamoja kwenye baadhi ya mambo. Kucharuana kumekuwa ni kwingi. Pengine hii ni propaganda ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuwatoa mchezoni.
Propaganda hii inatengenezwa na upande wa pili.
Upande upi?
Upande huo wa pili ambaye tunawania nao ubingwa nadhani unaujua, sio lazima niutaje kwa majina. Ambaye sasa hivi tunawania naye ubingwa anajulikana kama msimu uliopita. Katumia mbinu nyingine kabisa yuko nje ya mpira, ndio imemsababisha kwenda kuwa bingwa msimu uliopita. Mimi katika dabi zangu ambaye nimewahi kuzishuhudia toka napata akili, ndo dabi ya kihuni na ya kitoto ile
Ipi?
iliyopigwa tarehe 25 mwezi wa 6 msimu uliopita, ambaye sasa hivi ninazungumza tena nipo kwenye mwezi mwingine wa 6. Sawa, ambaye msimu huu ligi inaenda kuisha tena mwishoni mwa mwezi wa 6 tarehe 30. Sawa? Ile dabi ilikuwa dabi ya kihuni na ya kitoto ambayo sijai kuiona. Pamoja nilivyoambiwa kuwa niyaone, najua sio magorofa. Nilielekezwa na baba yangu, nitakuja kuyaona mazongezonge kwenye dunia ndo yale.
Ndio haya.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimekuja kuviona ni vitu vipo kwenye maisha, lakini haikuwa dabi ambayo tunaijua sisi ya Simba na Yanga. Dabi ya rali za Simba na Yanga hizi tatu zilizopigwa msimu huu.
Au kwa sababu hamjafungwa Mnandi.
Dabi ya subiri, kwani tulifungwa? Ngoja, tulifungwa goli 5 ilikuwa dabi ile. Ile tumefungwa 2. Kumbukumbu yangu, tulifunga goli 2 tu kwenye dabi ile. Kwa nini nakwambia dabi ile ndio ya hovyo?
Goli 5.
Mbona tulifungwa goli 5 sikusema dabi ya hovyo? Kwa nini nasema ile? Ile dabi ile haikuamuliwa kiuhalisia uwanjani.
Iliamuliwa wapi?
Dabi ile iliamuliwa kwa mipango mkakati ya nje ya mahusiano ya mpira. Watu walitumia nguvu zao ndio dabi ile ikaenda kuchezwa. Bodi ya ligi walipanga tarehe baada Simba kugomewa kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo. Walibadilisha ule mchezo, wakauahirisha na wakapanga tarehe nyingine na wakaainisha sababu. Dabi ile kutoka tarehe 12 kuibadilisha kwenda tarehe 25. Sawa, ya mwezi wa 6. Waliainisha sababu chini pale bodi ya ligi. Sababu gani ya kubadilisha mchezo? Ile ya kwanza waliainisha sababu, hii ya pili sababu hakuna chini. Wameitoa tarehe 12 wakaipeleka tarehe 25 mwezi wa 6. Je, kuna usawa hapo? Maana kuna nguvu ilitumika ya Yanga kwenda kuwa mabingwa msimu. Sasa msimu huu wamejaribu kutikisa tena kule kwa kunatikisa kila mti mgumu. Ya.
Msimu huu mambo amekuwa nagwa.
Unaambia siku zote ujinga wakati wa kwenda. Kurudi hakuna ujinga. Yaani nimejikwaa awamu ya kwanza nimeanguka, narudi tena najikwaa kwenye kisikicho hicho. Nitakuwa tena na upungufu wa akili au nimekunywa kile pombe inaitwa chingiri.
Lakini wanaongoza ligi kwa alama 2 mpaka sasa.
Hata msimu uliopita pia aliongoza, ilifika mapindi alibaki na alama moja, ndio maana akaenda kutikisa miembe na t-shirt watu wamechapisha. Wamefanya maandamano zaidi ya mara tatu pale kwenye gofu lao wanakuongopewa wanajengewa uwanja pale. Hatuchezi, hatuchezi. Kila kona ya nchi walifanya press. Kama unakumbuka msimu uliopita. Mpaka Songea huko.
Walionyesha umoja.
Dodoma makao ya nchi, sio umoja, ule ni utoto na ni uhuni kwenye mpira. Arsenal wamekaa miaka 22 tunaozungumza hapa. Uliona mashabiki wao walikuwa wanafanya maandamano kama walikuwa wanafanya nyuma mwiko? Na ushabeba ubingwa mara tatu. Unafanyaje maandamano? Mtu kakosa ubingwa miaka mitatu, hajaongea chochote na hafanyi maandamano. Huo ni utoto na ujinga. Nyuma mwiko sio timu ya mpira, ni kikundi.
Na kwa nini nyie mgomee mechi?
Nisikilize, ni kikundi cha wahuni ambaye kimejiingiza kwenye mpira ili ionekane na wao timu ya mpira, lakini timu ya mpira Tanzania ni Simba tu peke yake.
Kwa nini nyie mgomee mechi?
Tumefuata kanuni. Kanuni inaruhusu timu mgeni kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo kwenye uwanja husika.
Kanuni gani? Mazoezi ya siku moja wanyime nafasi ya kucheza mpira jamani, mazoezi ambayo mmefanya.
Ni jambo la kuijenga Simba, huu sio wakati wake. Haya yote ambaye ameainisha, angesubiri mwisho wa msimu yalete haya. Ndio muda wake wa kuyajadili haya. Au saizi mtu anahojaji kadi za wanachama, mbona simkosoi? Na katika watu ambao wa mwisho kusema kwamba kadi za wanachama zinatoka hivi karibuni, si yeye aliitishaga press hivi karibuni ya kusema kwamba Loemba hakuletwa na fulani, aliletwa na Simba. Sijuzi tu hapa. Maana yake itakuwa naye kwenye kupigwa mawe si alikuhusika? Si aliguswa kwenye tukio hilo? Mbona sijaji kwenye tukio hilo? Huu sio wakati wake. Huu ni wakati wa kujadili ubingwa tu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anataka kadi, sawa, na vitu vingine, anifuate mimi kadi yangu nitampa asubuhi tu. Tena namlipia na ada miaka 10 mbele. Yaani kwa unyama namlipia na ada miaka 10 mbele, namkabidhi kadi yangu, nenda katumie. Lakini mimi furaha yangu ni ubingwa na timu kupata matokeo.
Asante.
Asante sana.